Ya juu kabisa ya uongozi wa nchi hii, nafasi ya urais. Chama cha NRA ambacho historia yake kinatazamwa kwamba ni ndefu zaidi na ilisha pia kuwa hata na vigogo wazito pia, na nikikumbuka kwamba aliyewahi hata kuwa waziri wa fedha miaka ya nyuma, marehemu Kighoma Malima pia aliwahi kuwa mwanachama wa chama hiki. Lakini pia katika mwaka huu wa kisiasa chama hiki pia nacho hakijaachwa nyuma, kimemteua mgombea urais kupitia chama hicho cha NRA. Huyu sio mwingine bali ni Janken Kasambala. Ni mwanasiasa wa siku nyingi, mkongwe lakini asiyefahamika. Historia yake ni ndefu sana, imeanzia nchini Uganda zaidi, na kwa wale waliokuwa wanamfuatilia zaidi, aliwahi kuwa na cheo cha ukapteni katika jeshi baada ya kutekwa msituni. Huyu ni Kasambala. Mwaka huu anagombea nafasi ya urais kupitia chama cha NRA. Nini kimemsukuma kugombea nafasi hii? Lakini nini matarajio ya wananchi? Ndoto yake ya kuona kwamba viwanda vya usindikaji vinajengwa hapa nchini endapo atashika madaraka, ndoto hiyo itatimia? Lakini pia vipi kuhusu swala zima la uchumi kwa ujumla ambao ndio hasa dira chama hiki? Karibu Mheshimiwa Bwana Janken Kasambala katika matangazo haya, na ni furaha yangu kuwa nawe hasa hii leo katika kipindi hiki. Nimejaribu kueleza kuanza mbali kidogo katika historia. Una historia iliyo ndefu isiyofahamika na walio wengi, lakini kwa kifupi tu kwamba hebu tueleze kwamba katika siasa ni mwanasiasa wewe, kwa sababu wengi huwa hawakuoni, wengi hawakusikii.
Sawa.
Ni mwanasiasa au umeingia tu kibahati mbaya?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza napenda kutoa nafasi hii kukushukuru kwa kuweza kunialika ili nizungumze na Watanzania kupitia redio yetu ya TBC. Mheshimiwa ndugu mtangazaji, mimi ni mkongwe katika siasa na ni mmoja ya waasisi wa mageuzi ikiwa chini ya Mheshimiwa James Kabarama Mbarawa. Kwa hiyo azima tuliyoianzisha mfumo wa vyama vingi ndio sasa imenipelekea mpaka nifike kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuna vitu vitatu ambavyo vimenipelekea ni thubutu kugombea. Kwanza ni matatizo ya Watanzania ambayo mimi ninayafahamu, nimekuwa nayo, ninayajua. La pili ni lengo tuliyopigania kuanzisha mfumo wa vyama vingi. La tatu ni mimi mwenyewe kujitathmini na kuona sasa wakati umefika na ninaweza kuongoza nchi yetu ya Tanzania.
Kwa hiyo unatosha katika nafasi ya kiti cha urais kuongoza Watanzania?
Natosha kabisa kabisa kabisa. Natosha kabisa.
Leo mnazindua kampeni ya chama chenu na ili sasa kwamba Watanzania wakujue na waeleze sera zako kwamba mtafanya nini na nini na nini endapo watachaguliwa. Lakini katika kufuatilia zaidi swala la uchumi ndio kipaumbele chako sana katika sera, endapo utajaliwa na Watanzania kupewa fursa hii ya kuwa kiongozi mkuu wa nchi. Kwa nini uchumi?
Asante ndugu mtangazaji, mimi ni tofauti kabisa na wanasiasa au wagombea wenzangu na serikali ambayo nataka kuiongoza kama wananchi watanipa ridhaa chini ya NRA. Sisi hatuna vipaumbele kama serikali. Sisi tuna package ya matatizo ya Watanzania. Unaposema kipaumbele chako kitakuwa katika afya, ina maana elimu unaitupa, ina maana kilimo unakitupa, ina maana afya unaitupa. Sasa sisi tunasema kwanza, jukumu la kwanza kabisa ni kutengeneza kitu kinaitwa national policy ambayo itawalazimisha vyama vilete mikakati kusupport ile national policy. Mathalan, nitakupa mfano swala la elimu. Elimu ya sasa hivi imekuwa ya tetracycline. Huku inafundishwa hivi, huku inafundishwa hivi, huku inafundishwa kitabu hiki, huku inafundishwa kitabu hiki, haiko uniform. Sasa lazima vitu vya msingi kabisa ambavyo tunasema ndio tochi ya nchi, ndio macho ya nchi kama elimu, lazima tuwe na uniform education. Syllabus iendane pamoja. Mtu anayesoma international school na mtu anayesoma shule zetu za kina Kayumba za watoto wa kina Kasambala, lakini elimu hiyo hii moja. Kwa hiyo tuwe na syllabus moja, lakini vyama vilete mkakati wa kuendesha ile syllabus.